Kwa sasa kuna sababu ambazo zimepelekea maji haya ya ziwa kusogea.
Mm. Ndio.
Sababu ya kwanza ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Sababu ya pili, ongezeko la watu, ongezeko la wakazi.
Mhm.
Sababu Livingstone wakati anakuja hapa yeye alikutana na kaya 25, lakini sasa hivi wakazi wapo wameongezeka sana, kwa hiyo matumizi ya maji yameongezeka.
Ndio. Mm. Ndio. Yameongezeka.
Mbali na hilo, kuna nchi nyingine jirani ambazo zinatumia maji ya ziwa. Kuna nchi kama Kongo, Burundi, Zambia wanatumia maji ya ziwa. Kwa kadri siku zinavyoenda huko mbele, matumizi ya maji pia yanaongezeka. Kwa hiyo Ujiji ni sehemu ambapo ni maarufu, ni mji mkongwe, mji wa kihistoria. Ilikuwa ni senta ya biashara ya watumwa, walikuwa wanatoka Kongo wanaletwa hapa, baadaye wanasafirishwa kupelekwa pwani.
Ndio.
Ukianzia hapo juu wanaenda Tabora, Tabora Bagamoyo, Bagamoyo Zanzibar, baadaye wanasafirishwa kuuzwa maeneo mbalimbali ya dunia kule ambako walikuwa na kupelekwa watumwa Uarabuni, Madagaskar, Ufaransa, visiwa vya Seychelles, na wengine walikuwa wanaenda katika makoloni ya Holanzi huko Afrika Kusini.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa sasa pale juu tutaenda kupaona ni sehemu ambapo Dr.
Mm.
Livingstone na Stanley ndipo walipokutana hapo chini ya mti wa mwembe.
Mm.
Karibuni.
Asante sana.
Umeshakauka ama ni mwingine walipanda mengine. Umeshakauka. Walifanya walipandikiza mengine. Yule lizeeka. Unaweza kukaa kidogo hapo.
Hilo ndo kaburi la Dr. Livingstone.
Hapa tulipo sehemu hii ni sehemu ambapo Livingstone na Stanley ndipo walipokutana. Kwa hiyo napenda tu nieleze historia ya Livingstone. Yeye huyu alikuwa ni Mwingereza ambaye alizaliwa katika mji mdogo wa Blantyre huko Scotland.
Ango fanya kwa masogeo.
Ndio.
Alizaliwa mwaka 1813, alizaliwa katika familia ya kawaida sana. Aliishi maisha ya kawaida sana. Baadaye alisoma katika chuo cha Cambridge University huko Uingereza akisomea madawa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo alipomaliza yale mafunzo yake ya udaktari, aliweza kuja Afrika mara tatu kwa nyakati tofauti tofauti. Safari ya kwanza ya Livingstone kuja huku ilikuwa ni mwaka 1881, alienda South Africa. Alipofika kule Afrika Kusini alikutana na rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Robert. Robert akampokea Livingstone akawa ni mtoto pamoja kule sehemu yake.
Ndio.
Baadaye alioa South Africa mwaka 1843 na alifanikiwa kupata watoto watatu, wawili walikuwa ni wa kiume na mmoja alikuwa ni wa kike. Baadaye mwaka 1852 mke wake kipenzi Mary alifariki dunia kwa ugonjwa wa malaria.
Mm. Na mke wake alikuwa mweusi mzungu?
Alikuwa ni mzungu.
Ndio.
Kwa alipofariki dunia aliathirika sana kisaikolojia. Akaamua kuanzisha ile chombo yake Ulaya kwa ajili ya masomo. Baadaye akarudi safari nyingine, ambayo ilikuwa ni safari ya pili mwaka 1859. Alitembelea nchi ya Zimbabwe, Zambia, alikuwa anakalia sana huko Zambezi. Akiwa huko alikutana na maporomoko ambayo kwa jina la kiasili alikuwa anaitwa Maseituni. Livingstone akayabadilisha akayaita Victoria Falls kwa heshima yule malkia. Baada hapo akaandika kitabu, kuandika kile kitabu akapeleka ripoti zake kule Ulaya.
Mm.
Alipopeleka ripoti zake kule Ulaya, yule malkia alimwagiza tena aje Tanzania, safari ya mwisho kabisa kuja Afrika, ambapo safari yake ya tatu ilikuwa mwaka 1866.
Ndio. Mm. Ndio.
Alianzia katika chanzo cha mto Ruvuma kwenda Mikindani Mtwara.
Mm.
Baada kutoka Mikindani Mtwara aenda Ziwa Nyasa, kutoka Ziwa Nyasa akaenda Ziwa Bangweru, baada hapo akaenda Kongo Manyema.
Ndio. Mhm.
Na alipofika kule Kongo Manyema alikutana na wafanyabiashara, biashara watumwa, walikuwa ni Waswahili, wengine walikuwa ni Waarabu.
Mm.
Kwa akiwa kule Kongo akawa anajaribu kuzuia ile biashara ya utumwa, lakini akashindwa kwa sababu alikuta imeshamiri.
Mm. Hakuwa na nguvu.
Kwa akaambiwa kwamba chanzo cha biashara ya utumwa ilikuwa ni hapo Ujiji.
Mm.
Walivuka ziwa Tanganyika akaja mpaka hapo Ujiji.
Ndio.
Alipofika hapo Ujiji alikutana na maji ya ziwa Tanganyika, alikuwa anapata chini kwenye zile ngazi.
Mm. Mm.
Hii sehemu ilikuwa na mwinuko kidogo, maji yalikuwa yafiki. Kwa akafika akajenga nyumba yake majani hapa, akawa anapumzika. Wakati anaendelea kupumzika hapo chini ya mwembe, taarifa zake zilipotea kule Ulaya.
Mm. Mm.
Kwa watu wengi kule Uingereza wakawa wanaamini kwamba Dr.
Amefariki.
Livingstone ashafariki.
Mm.
Wengine wakawa wanaamini kwamba Dr. Livingstone Kuamini ukweli huo, mhariri mmoja wa gazeti la Marekani ambaye anaitwa James Gordon Jr. Akamtuma Stanley aje muangalie Livingstone. Kwa hiyo Stanley akaja kumtafuta huyo Livingstone. Alianzia Zambia safari yake.
Ndio.
Akafuata miembe. Kuna njia miti ya miembe kutoka Bagamoyo mpaka hapa. Kwa akamkuta Livingstone akiwa chini ya mwembe. Kwa akampigia saluti, akamsalimia, akamwambia kwamba Dr. Livingstone, I presume kwamba anahisi wewe ndiye. Walikutana hapo juu ilikuwa ni tarehe 10 Novemba mwaka 1848. Baada ya kukutana hapo, Stanley akaanza kumshawishi warudi Ulaya, lakini akakataa, alikuwa hajatoka Ulaya, mishonari mpelelezi huo. Kwa baadaye waliondoka hapo juu akaenda Bagamoyo, akaenda Mara, walipofika Tanga, Stanley akarudi Ulaya, kupeleka taarifa zake. Livingstone akaenda katika kijiji cha Zambia. Walipofika kule Zambia, alikutwa na mauti. Alifia Zambia. Kwa baada ya kufariki dunia, wasaidizi wake Chuma Mazuzu wakampasua. Yote wakamjazia chuma nyingi sana ili asiweze, baadaye akaweka kaburi lake. Wakaenda kuzikwa Uingereza ndani ya kanisa inaitwa Westminster Abbey. Kwa sasa hapa mbele huu ni mnara, na mnara huu unawakilisha mti wa mwembe ambapo Dr.
Ndio.
Livingstone na Stanley ndipo walipokutana. Kwa hiyo ule mwembe uliokuwepo hapa ulikauka au tuseme ulizeeka mwaka 1920.
Ukauka. Ilizeeka.
Kwa hiyo ulipoonyesha dalili za kuzeeka, serikali wakaamua kuokoa ule mwembe, wakachukua matawi manne wakapandikiza kule nyuma matawi manne, lakini bahati mbaya sana matawi mawili yalikufa na matawi mengine mawili bado yanaendelea kusurvive. Kwa hiyo tubaki na hili tawi na tawi jingine
Ndio walipitaka wakakata afu wakapandikiza.
Wamepandikiza.
Kwa hiyo kiufupi ni hivyo kwa historia.
Vizuri.
Labda kama mnapiga picha kwa liko fulani flat tu.
Sasa kwa huku nyuma nako ya hapa kwa tumepata historia
Twende ndani.
Kwa vifaa vyao vya kazi, vitendaji kazi.
kwenye vifaa vya kazi. Tendea kazi.
Vitendea kazi.